Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana Nabi Khadija. Juma anamwitaga Bi Khadija, bibi mzuri, mama mrembo, mke wangu, kipenzi. Isa anakusifiaga bwana.
Majina kibao ya kunitia visukari mtoto wa watu.
Anakusifiaga bwana. Ulimpendea nini Juma?
Mwanzo kabisa kiukweli Juma nilimpenda, hata muonekano wake ulinivutia kiukweli. Najua mimi napendaga wanaume weusi kiasi kile.
Mapenzi pesa, mapenzi kupeti.
Pesa kidogo sana yani. Pesa kidogo sana.
Lakini
Sana sana mimi naona kama kumhendo mtu.
hivi kuna ile mwanamke anasema bwana, mwanaume wangu mimi hana attention kabisa, hanijali. Kujali maana yake ni nini?
Kujali mara mbili. Kujali labda hela ya kula labda, au kumjali labda kumsikiliza shida zake, kumkea, yani kumuonesha ile upendo. Huwa mara nyingi sisi wanawake tunagombea ule upendo. Kula sawa tutakula, lakini upendo zaidi. Haya, anaweza akakuwekea hela hapo kama mbwa yani. Ukiamka asubuhi unakuta labda hela yako ya kula pale. Alafu anaondoka hana time na wewe. Kurudi saa 6 saa 7 ukimpigia simu apokee. Hivi hata ile hela alikuachia unatamata uichane wakati mwingine kwa hasira. Ila kwa sababu tumbo linadai kula, utakula tu, utafanya nini? Lakini upendo nao unatakiwa kwenye nyumba.
Hivi kwa mfano mwanaume bila hela ataprove vipi kwamba nakupenda? Kwa mfano anakuja na kutongoza, hana hela, bila hela ataprove vipi? Na wewe unataka ujue kama kweli mwanaume ananipenda, lakini sasa hatoi hela.
Nikwambie kitu ndugu mtangazaji. Asilimia nyingi naweza nikasema ya wanaume na wanawake hapa Dar es Salaam. Mimi naona wengi wanaishi kwa wengi wanapenda hela. Lakini kuna baadhi ya watu pia wanahitaji upendo. Unaweza ukawa na hela nyingi sana lakini kama upendo hamna, zile hela ni fucking tu. Kweli. Na usione ti yule mdada. Au yule mkaka mbona mbaya hivi? Umeona? Mbona yule mwanamke mzuri hivi? Mbona wamekaa pamoja? Hapo kuna namna wakati mwingine labda unakuta wakati mwingine mwanaume na mapenzi ya dhati. Unajua wote, yani katika nini naweza nikasema katika malongo. Unaweza ukaona watu wengi wanakaa na wanaume. Yule mwanaume mbona kapuku, sijui na nini? Hana hela, sijui na nini, yupo mchafu. Huwezi kujua. Watu watuangalie sana vitu hivyo.
Sasa bwana yule fulani anakea kweli, yani yule anajali kweli.
Yaani hiyo ndo naitakiwa bwana. Yule mwanaume jamani, japo hana hela. Unajua mwanaume ataka hana hela, lakini akiwa na kauli nzuri, akiwa na unyenyekevu ndani ya nyumba, unaweza ukaishi naye hata kama wewe mwenyewe utakuwa unajiweza, unaweza ukamhudumia tu.
Kwa hiyo kukea sio hela. Maana mimi ninachofikiria mtu akisema fulani anakea, anajali, maana yake anatoaga hela. Hela huwa inakuwa imehusika. Anaweza akajifanya mimi sijampendea, lakini hela imehusika.
Hela imehusika kiasi kidogo sana, lakini jinsi inahusika, lakini yani sio ile kabisa ile moja kwa moja ni hela imefanya kazi pale na upendo wake bwana.
Ila inahusika. Na vipi kama na upendo tu lakini hela hatoi kabisa?
Hiyo sasa itakuwa nje. Hiyo labda mimi hapa na nini yani nikasema mimi simuona kwa mfano Juma. Juma labda na mapenzi ya dhati kabisa. Mapenzi kabisa yenyewe. Hata kama mimi nitakuwa na hela namhudumia kwa sababu najua ananijali. Akipata atanihudumia tu. Lakini kwa kipindi hicho labda anakuwa hana hela na lakini mwanamume mwingine hana hela, hana mapenzi na ana kauli chafu kishenzi. Utakaa naye mwanamume namna hiyo? Lakini mwanamume akiwa hana hela lakini ana mapenzi na kauli nzuri, unaweza ukaishi naye.
Tuongelee hili swala la Juma kuja kuishi ukweni. Hii inaona kama ni aibu kidogo, useme umeolewa lakini mwanaume uliolewa naye amekuja kuishi nyumbani kwako kwa wazazi wako. Inakuwa kama matusi fulani. Wewe unaizungumziaje hii kwanza?
Mimi hiyo naizungumzia ipo. Wala sio jambo la kushangaza sana. Japo kimila zetu sisi wa Tanzania tushazoea ile mtu kuishi lazima tu uishi upande wa mwanaume. Lakini mwanaume naye ana ruhusa kuishi upande wa mwanamke. Na wapo. Wapo. Ila kwa sisi kwa sababu ya ngozi zetu hizi nyeusi wa Afrika tumeshaweka tamaduni hizo, lakini wenzetu nje huko wapi wapi naona Wahindi mara nyingi wa mtu akishaoa yule mwanaume anaenda kukaa pale ukweni hivyo. Ila kwa sisi tamaduni zetu tushazizoesha hivyo, unaona kama kitu cha ajabu. Lakini sio kitu cha ajabu sana wala hakitishi.
Yupo pale na nyinyi mna mpango wa kuuza nyumba. Khadija, unahitaji hela kiasi hicho mpaka kweli unakubali nyumba iuzwe? Maana mama yake Latifa, mama yake Juma anakutoa kila anasema yule mwanamke ana akili hawezi kumshauri mwenzake auze nyumba.
Mimi bwana, ndugu mtangazaji, sio kama nauza labda napenda hela, nataka hela, ila kwa mambo walonifanyia katika ile familia ndio maana nimekinaishwa. Nimekinaishwa na shida zao na kailo zao. Ili yule mama aondoke nisimuone katika upeo wa macho yangu.
Ili na mimi nipate raha kuishi na mume wangu vizuri, yule baba aondoke. Na nachotaka kikubwa yule mama, yani angetii nani sheria bila shuruti, angeondoka mwenyewe, wala mapenzi angekopa, ningempenda mpaka kijijini huko kote. Lakini hataki kutii sheria. Na ndio maana mimi naamua bora iuzwe ile nyumba tumkomoe yeye ili aweze kuondoka hapa.
Ati sheria bila sharti.
Sasa yeye anataka shuruti, shuruti ndo zinampata leo kalia.
Ila na dhambi wewe hadi ujisikie kitabu vile kanavyokuwa kanatoa machozi kale kama mama kamejenga nyumba yake alafu leo mnasema mna.
Sasa yule kulia kaanza leo. Mbona kitambo tu kwa mchozi wake, wakati mwingine ana michozi mingi na kwa haina thamani kwake. Ndio maana yeye kuipunguza.
Hana kazi na machozi yake.
Haina kazi. Inake aipunguze, imemjaa, mwisho wa siku ataenda kunyonya bure. Machozi mengi ataenda kunyonya, bora yapunguzege vile vile taratibu taratibu.
Kanalia anasema mimi mtoto amenichosha.
Ana move yule naye. Mama kwa kumove yule hodari.
Wewe.
We mbona kalia mpaka kalia mpaka kabadilika.
Mwigizaji yule.
Kabadilika kabisa kama mwekundu.
Mwekundu ile sio kwamba ni hii borderline sijui baby care.
Japo kwa Kalolaiti, lakini sasa Kalolaiti kaichokoza. Kalolaiti mbona ukichokoza unaiva? Unaiva. Haina masiara.
Haipatani najua vizuri.
Haipatani.
Lakini ina msaada ile.
Ina msaada kiasi chake.
Nini kinachosaidiaga sasa mtu kidogo kujiongeza ongezea karangi au tuseme sio kujiongeza, muda mwingine kupiga kabisa karangi kapya? Nini kinachosababisha kikubwa?
Sijui mimi kwa mimi, lakini kwa akili zangu labda vile nataka yani sijui unajua wanatupanza sisi wanaume. Wanaume wengi wanataka wanawake weupe. Anang'aa ukitoa paja pajani jeupe nini anang'aa. Wanatudanganya sisi wanaume. Na ndio maana sisi wanawake tunakuwa hivyo. Lakini bila wao sisi tusingekuwa hivyo.
Unatumia mkorogo.
Mimi najiongeza lakini mweupe. Ila kuongeza lakini sio kujikoroga sana kuchukua hichi hichi, hapana. Napaka tu losheni yenyewe kama losheni.
Lakini unatumia
Losheni natumia.
korogo.
Mkorogo situmii. Mkorogo nikwambia kitu, wewe tofautisha losheni na mkorogo. Mkorogo umeweka nani? Dawa za malaria si mseto.
Mseto
Kwani mpaka nakuwa njano nini? Ule ni mseto. Dawa ya malaria wanaweka mule, wanaweka petroli kidogo.
wewe Khadija wewe.
Wake yani kidogo utakate. Wanaweka sio vitu gani? Sijui nini?
Nimewahi kusikia mpaka jiki.
Sijui vitu kibao unaweka sehemu moja.
Jiki inayoondoa madoa.
Ina asa wewe ona nguo inaondolewa na madoa kwa sababu Unaona?
Dawa ya madoa inawekwa mle ndani.
Inawekwa, wewe ona dawa madoa inasafisha nguo ikiwa na doa jeupe kabisa inasafishika. Je, ngozi ya binadamu itakuwaje? Ndio unapokuwa unarostika. Ndio unaporostika.
Watu mnang'aa bwana.
Ndio unaporostika.
Nasikia mnatamaniaga wenzenu weupe, labda mnatamani bora ningekuwa mweupe, ndo maana mnajiongeza.
Hapana, mimi naweza nikasema pale pale, nasimama pale pale. Wanaume ndio wanatuponza kwa sababu wanaume unakuta wewe mweusi, umetulia tu nyumbani labda mweusi ti. Kama mweusi tu umeshatulia, unakuta mume wako baadaye unakuja kupata taarifa anatembea na mwanamke weupe. Na wewe unasema ha, kwani weupe shilingi ngapi? Dukani pi kielfu 10 chako. Hivi hivi na hivi, anachanganya vitu kibao. Lakini mimi kifupi, losheni yangu ya 3500 tu. Haizidi mimi mbaridi.
Haya maana color light ile.
Ah, no, situmii Carolight mimi.
Aha.
Situmii Carolight. Ila losheni yangu mimi mwisho 3500.
Unaweza kumshauri nini mtu anayejichubua? Unakuta kama mimi, si unaona hapa Black America. Alafu kidogo unanishaurije kidogo niongeze karangi? Kuna kuwaga na umuhimu wa karangi.
Kwa mwanaume sawa, mwacha kae vile vile, lakini kwa mwanamke jamani, kidogo mwanamke anatakiwa uwe na muonekano bwana, unakuwa mweusi kama usiku wa balaa. Haipendezi bwana, unatakiwa uende kwa mwanamume kidogo umeng'aa, umeingia chumbani hajawasha taa ushawaka. Mwanamume pale anataka kuvutia. Bwana, kuna siku bwana alipita mwanamke mmoja mweusi kavaa tight fupi na kitisheti chake. Wanaume bodaboda nini wamekaa kijiweni, hata ile kumwangalia kumkoa. Kukaa kama dakika 5 kapita mwanamke mweupe, alafu kavaa kile kitaiti kama cha yule bwana. Hey, ndio nilipoona weupe kweli mali. Hey, oya jamani, oya angalia, oya. Paja jeupe, yani hivyo.
Ile wanayopigaga kelele kwa mfano hivyo ndo nasema amepita hiyo paja ile huwa inamwaibisha yule anayepigiwa kelele au huwa kidogo inafurahisha?
Inaibisha kiasi chake, lakini kwa wanaume inafurahisha.
Kwa nyinyi wanawake sasa wewe ndo unapita pale alafu ndo hivyo umependeza zako.
Mimi nafurahi kwa sababu nimeshakubalika muda huo. Mimi najali. Mimi nimeshakubalika muda huo. Nishaonekana pambe. Yule mbona hajafurahiwa? Yule mbona hajaonekana? Nimeonekana mimi, na maana mimi yani ndo hivyo.
Mimi najuaga ile inawauzi bana, kisa dada mzuri huyo labda inamuuzi.
Hata mimi ati niuzi. Kwa mfano mimi nikipiga mini wangu au mtaiti wangu, yani mtu mpaka aseme mpaka atambike makwao huko. Sijali wala nini.
Unazidi tu kupendeza.
Nazidi tu kuwaka, afu mtu aongee, yani aongee mpaka apitilize, afu sijali wala nini.
Na mimi nafikiria labda unakuta mwanamke mzuri, ukienda huko unatongoza, huko unatongoza. Najua gere mnaona ni kero kutongozwa.
Hata sio kelo, tena ndo natendi vizuri. Mitrendisho naye mizuri mwenzangu.
Unakuta umeenda hapo amekusimamisha, huko amekusimamisha.
Yaani pale ndo nasema asante Mungu kwa kuwaka, nyota yangu inawaka.
Kumbe ile kutongozwa sio tabu. Unajua kuna hebu watoe kwanza wasiwasi wanaume.
Nyota.
Wanaume wanaonaga tabu kwamba hapa nitakuwa labda namuudhi huyu dada nikimsimamisha ni mtongoze.
Yaani niwaambie wanaume hata mtuuzi. Kwanza tunajiona mapana 60 mshono japo hatujui. Tunapenda zoni kutongozwa. Msipotutongoza sasa tunaenda kuoshwa kwa waganga. Sitongozwi mie, na nuksi mie. Jamani naomba mtutongoze. Lakini mwanamke asipotongoza, mwanamke yote asipotongoza anajiona yeye si wa thamani tena. Mwanamke anakuwa sitongozwi, anajisikia jamani, wanawake wanajisikia vibaya asipotongozwa. Ni watongozeni tu jamani. Wanajisikia raha wala mwakeli.
Tuambie ukweli.
Ukweli mimi nasema, yaani mwanamke usipotongozwa utaenda kwa mganga wewe, utaoshwa wewe mnukanuka. Ona sasa, wewe hapo ulipo utongozwi. Unaenda kwa mganga anakutafutia mavi mavi. Anakuzidi kuongeza mikosi. Anakutafutia nani? Mvumbasi. Yote ni nuksi. Mavi mavi unanuka kama mavi. Mvumbasi unanuka ovyo ovyo. Wewe angalia. Inakuwaje hapo? Anazidi kuzidisha nuksi. Jamani wanaume mtutongoze zote tusioshe mnuka mavi, mivumbasi. Tumechoka kuoshwa na mivumbasi.
Kuna mtu akiona kijana akiona mwanamke mzuri anapita asema huyo mchunaji hajawahi kumtongoza, asema huyo labda atakuwa anataka tu hela.
Jamani acheni maisio. Afu mmoja nishanitokea. Kuna kijana mimi alinielewa, lakini kaniona mimi kama matawi ya juu vile, yule nikimuingia yule itakuwaje? Nikimuingia yule sasa nitaka hela nyingi. Yule nikimuingia sio atanifanya. Yaani maulizo kibao. Jamani, msiumize kichwa wanaume. Msiumize kichwa kabisa. Jaribu bahati yako. Kama mwanamke ana upendo na wa dhati, wanawake wengine jamani sasa hivi hawahitaji pesa. Wanawake hawahitaji pesa, wanahitaji upendo wako. Kwa upendo wako na show zako jinsi gani unavyozipangilia. Ukipangilia show zako, ukipangilia kauli yako, mdomo wako unakubaliwa tu.
Piga sound.
Ukipiga ndio nakwambia ndio mdomo wenyewe. Nini? Sio mimi sitaki mwanamume nikilala na kuota na unakuona kwenye glasi, wewe uongo siutaki. Wewe niambie tu bwana, Khadija mimi nakupenda, nataka tuwe pamoja mimi na wewe. Iwe vyovyote, iwe kuishi au kiawala. Mimi nasema sawa, lakini kilala nakuota kwenye glasi mimi nakukataa. Ukiniletea swaga hizo za kulala za kuotana kwenye ndoto ya kuonana kwenye maji, mimi nakukataa, najua wewe ni muongo.
Hata kama unampenda.
Muongo. Aongee tu street, asimame yani street kabisa. Bwana mimi kweli mimi nakupenda yu, lakini mzako mimi pecha roho juu suti chini ndala. Mimi nakuelewa tu mbona. Wala usitaki mambo mengi kujichosha kuniambia unaona kwenye kioo, kwenye glass, kwenye kioo ukiangalia unajiona mwenyewe. Unaniona mimi?
Kuna ile ya kuzuga ile mtu anaamka saa 8 usiku anakutumia message yani baby silali kuna kuwaza wewe.
Si ndio huo uongo mimi siupendi huo uongo. Hebu tuwekane bwana wazi. Sasa hivi hamna mapenzi ya uongo. Sasa hivi ni kusimama hivi. Bwana nakupenda lakini na mke wangu, au lakini mimi unanipenda lakini na mume wangu. Tunafanya vipi? Tunafanya hivi na hivi na hivi hivyo.
Na jinsi ya kusave kule kama kitokea amekusave dada.
Kama ana mke simlaumu, anatetea ndoa yake. Na mimi kama na mume namsave kaka, namsave popote.
Sasa mke wake kule sasa atashtuka huyu dada yako dada nani?
Si ndo kijana mmoja hapo, kama ulinisikia ndugu mtangazaji anaambia kama kuna muda ulinisikia naongea na simu kabla sijaanza namna gani? Naambia umenisevu vipi huko? Oh, mimi nimekusevu dada. Ila kwa sababu ana mke mimi simlaumu, mwacha save dada. Sasa atajua na mwenyewe atapeleleza dada gani. Alafu mimi akishani anipange tu bwana namba fulani ikiingia. Pokea. Ila ongea naye kama kidada. Mimi kweli mwanamke akipiga, halo, wifi jamani. Nimekumisi jamani, uko wapi wifi? Kumbe basi mimi nimekuwa nahangaika nikajua si dada gani, kumbe ni wifi. Imeisha hiyo. Nimeshamuokolea ndoa yake.
Utakuwa uoni wivu.
Mimi ni mume wa mtu nimuonee wivu? Simuonee wivu mimi mume wa mtu. Simuonee wivu. Simuonee wivu.
Juma tutaishi naye mpaka lini pale kwa mama?
Juma bwana, Juma ana muda mfupi sana kuishi pale. Na muda huo mfupi naweza nikasema anaweza kaishi kimateso. Kwa sababu unajua nini? Yaani kwa kero, unajua hata mtu bwana, upendo bwana unafikiaga mwisho. Upendo ukiwa na kero nyingi nyingi, moyo bwana, moyo wa mwanamke upo hivi. Ukipenda umependa.
Ukisema basi stop, basi bye bye. Mimi bwana mpaka dakika ninavyokuambia moyo wangu mimi kwa Juma ushasema basi. Ila kwa sababu kasha kuja.
Sababu kuwa unasema ni nini kinachosababisha mapenzi yaishe? Unakuta yule mtu ambaye ulikuwa unajua kabisa siwezi kuishi bila yeye, lakini mwisho wa siku unasema bora yaishe. Nini kinachosababishaga? Sababu kubwa ni
Mimi naona sababu kubwa ni kama mke anakuingilia sana katika mapenzi yako. Mimi Juma mimi hajawahi kunionyesha tabia mbaya. Labda sijui labda kuna tabia tu fulani alizifanya, lakini tukawekana sawa.
hizo tu hazikutishi kwa kifupi.
Hazinitishi wala hazinishtui bwana. Nikwambie kitu ndugu mtangazaji. Eti mume wa au mke wako au mume wangu kaenda kumchukua mwanamke ambaye fanani na mimi, sishtuki, unajua. Sishtuki hata robo, kwa sababu najua yule pale yeye ni sijui kafuata nini yani, lakini mimi ndo mwenyewe, afu mimi najiamini muda wote. Sishtuki mimi mwanamume wangu akichukua mwanamke ambaye fanani yeye mbovu, mimi niko mzuri, wala sishtuki. Najua atakuja tu, atakumbuka chombo chake. Kwa hiyo mimi la mwanzo la Juma alilofanya alijanishtua sana, lakini limekuja kunishtua la mama kuingilia. Na mama akishaingilia mapenzi, hiyo ni doa kubwa. Kwa sababu yeye ndo mzazi, yeye anajua kitovu cha Juma kilipozikiwa wapi. Mimi sijui chochote, nimemjua tukiwa yeye na meno 32 na mimi 32. Kwa hiyo sijui chochote. Kwa yeye mama akishaingilia basi.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea.